Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Leo naona kwamba ni njema kwa furaha kubwa nizungumze kuhusu Yesu wetu ambaye anaishi daima pamoja nasi. Na kila mmoja sisi tunatambua kwamba Yesu anaishi pamoja nasi katika maumbo ya mkate na divai, au tuseme kwamba katika Ekaristi Takatifu. Lakini sasa tunapozungumza kuhusu yule Yesu ambaye anaishi katika Ekaristi Takatifu, je, kweli kweli sisi Wakristo Katoliki Roma ambao wanamtambua yule Yesu, kweli wanamtambua yule? Nadhani kwamba bado hatujamtambua yule Yesu ambaye anayekusubiri wewe katika Ekaristi Takatifu. Tukiangalia tunaweza kuona kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na mkate wa uonyesho, na sisi sote tunasoma katika kitabu cha Walawi kuanzia sura ya 26 sisi tunasoma kuhusu mkate wa uonyesho, ambako baadaye katika utamaduni wao wameiga kwa kuonyesha kwa wale watu mbalimbali wanaohiji ambao wanaofika katika hekalu la Yerusalemu wafike waone, na kila mmoja ambaye aliyekuwa anaona alikuwa anapata nini? Baraka. Ndipo sisi tunaona kwamba ule mkate ulikuwa mkate wa uonyesho, wanasema kwamba mkate ulioweka mbele ya uso wa Mungu tu. Lakini hapa katika kanisa Katoliki Yesu ameweka nafasi yake, uwepo wake yeye mwenyewe katika Ekaristi Takatifu, ambapo sio mkate ulioweka mbele ya uso wa Mungu, mkate mwenyewe, Mungu mwenyewe ndio anafika karibu na wewe, au unafika karibu naye ili uweze kuzungumza na wewe au uweze kuzungumza na yeye. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu, lakini sisi hatutambui au hatumtambui yule Yesu. Tunaona kwamba yule Yesu katika Ekaristi Takatifu ndio anakuja kwa ajili yako. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu anasema kwamba ingekuwa mimi peke yangu tu ambaye aliyekuwa mkosefu hapa duniani, Mungu angejishuka mwenyewe kwa ajili yangu mimi binafsi, ili awe mwili afe kwa ajili yangu, anilishe mwili wake. Na yeye tena anasema kila mmoja ambaye anayefika karibu na Yesu wa Ekaristi atambue kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake na uwepo wake wa Yesu katika Ekaristi ni kwa ajili yake tu peke yake. Ikiwa kama hivi wewe ukifika karibu na Yesu wa Ekaristi, ujue kwamba uwepo wake wa Yesu siku hiyo na muda ule unayokaa mbele yake ni kwa ajili yako peke yako. Unajua kwamba kama wewe ulikuwa na mpenzi katika maisha yako, inawezekana unapenda kukaa karibu na yeye, unapenda kumsikiliza yeye, na uwepo wake ndio sasa inakufariji wewe. Na huyu mpenzi wako ambaye anayekupenda, ambaye anayejua kila shida zako, ambaye anayejua hata ndani yako, hata hisia yako, hata mawazo yako, ndiye yeye anayekaa karibu na wewe na anakupenda wewe kuliko wewe unayompenda. Na chochote wewe unachohitaji ndiyo anakupatia, yuko tayari kukupatia. Lakini mara nyingi tunaona kwamba hatuna muda wa kukaa naye yeye Yesu Kristo. Na siku hizi tujue kwamba tuko busy sana na mambo mbalimbali ya kisasa. Tuseme kwamba au utandawazi. Ni sisi tu, na tukiingia hapa hata kanisani, wewe kwa kuzima simu yako na kukaa unajisikia vibaya. Unakaa tu kwa hata kama unaenda kusali unakaa tu, halafu baadaye unaangalia mara kwa mara simu, maana tuko distracted na mambo ya dunia hii. Lakini Yesu anasema kwamba kama unaenda kusali, Yesu mwenyewe alitufundisha kwamba ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango, ukae na Mungu, ndipo wewe utasikiliza sauti yake.
Ndugu zangu, sisi tunayo makanisa mengi siku hizi, tukiangalia hata hapa Dodoma au tukiangalia sehemu mbalimbali, kuna makanisa mengi na chapel yake ndogo kwa ajili ya kuabudia. Tena masaa 24, chapel zingine ni ya makanisa zile ndogo, zingine kwa ajili ya kuabudia masaa 24, zingine kama mpaka jioni, ili wewe uende ujitulize mbele yake. Na utakapokwenda kule, si kwamba unakwenda kumwaga yale yote wewe uliyokuwa nayo, kama yule mama yake ya Samueli alikwenda alimwaga kila kitu kwa mbele ya Mungu, akamsikiliza Mungu, akamsikiliza, akampatia mtoto. Na yule ambaye wewe unayokwenda kwa kukaa na kwa kulilia mbele yake au kuongea mbele yake ni yule ambaye ni Mungu mzima anayekusikiliza wewe. Ndipo sasa wewe ujitenge tu muda wako, fika karibu na Yesu wa Ekaristi, utaona kwamba anakufanyia miujiza na baraka nyingi. Hata wewe unaona kwamba umeshindwa na mambo ya kazi au mambo mengine ambayo wewe unaona kwamba inayojulikana ni ngumu kwa wewe. Jitulize mwenyewe, nenda kwa Yesu wa Ekaristi, utaona jibu mbele ya Yesu, na yeye utapata jibu lako. Na tena ujue kwamba si lazima kwamba uende tu masaa mawili matatu manne. Kama una dakika 10 tu, nenda. Nenda kwa Yesu, ukae kwa Yesu, utaona kwamba Yesu anakusikiliza. Na mimi ninayo ushuhuda nyingi ya kutosha. Na tena watu wanakuja hapa parokiani Kizota, wanakuja wanatulia tu mbele ya Yesu, hawasemi chochote, hata masaa mawili matatu. Hapa hatujaweka ya masaa 24 kwa ajili kuabudu Yesu wa Ekaristi, lakini watu wanakuja wanakaa mbele ya tabernacle, wanatambua kwamba Yesu yupo, anamsikiliza. Wengine nilishawahi kuona kwamba wanalia machozi, wengine walikuwa wanakaa tu wanasoma Biblia, na wengi walishawahi kuja kwangu ofisini walisema kwamba baba, kupitia hiyo ya kukaa na Yesu Kristo nimeona kwamba kuna shida yangu kubwa imeshajibiwa na ugonjwa. Kuna kama watu wengi siku hizi wanakuja wanasema kwamba walishapona na ile ugonjwa wa saratani. Na vile vile watu wengi wanakuja wakiwa wamesumbuliwa na shida ya shetani au hawapati amani ndani ya familia, ndio wanafika wanatuliza, wanajituliza tu mbele ya Yesu, wanachota baraka na kuondoka nazo. Lakini wewe jiulize, sisi tunasema kwamba tuko busy sana na kazi, tunakimbia kimbia kimbia, lakini sasa mpaka lini sisi tutapata muda wa kupumzika? Au Mungu anapotuita sisi tu? Au sisi tujiulize kwamba kama mimi ninapata muda, Mungu ametupatia masaa 24 na kila mmoja amepata masaa 24 tu. Lakini sasa wewe ujiulize kwamba unapata muda gani kwa kukaa naye Yesu wa Kristo. Wala ukijitenga katika siku, kila siku au katika wiki moja mara mbili, ukijitenga muda kukaa naye Yesu Kristo peke yake. Tunaye makanisa mengi, hata kanisa kuu, hata unaweza kwenda huko Nkungu, hata kanisa letu hapa ya Kendege. Makanisa yapo mengi ambako unaweza kupata huduma hiyo. Na si lazima kwamba kama wewe unaona kwamba haya makanisa mengine yote ni mbali, parokia yako, nenda ukae mbele ya Yesu wa Ekaristi, katika mbele ya tabernakulo, utaona kwamba Yesu anakusikiliza. Unaporudi, mimi niseme ya ushuhuda wangu, unaporudi utakuwa mtu tofauti, utakuwa mtu mwingine, utapata nguvu ya kutosha kutoka huyu Yesu wa Ekaristi. Na mimi ninaposimama hapa, Yesu wa Ekaristi yupo hapa, ndiye ambaye anayenisukuma mimi nizungumze hayo kwa nyinyi. Tujue kwamba ndugu zangu, tunayo yenye dhamana kubwa sana kuliko nyingine yoyote ya hapa duniani, lakini sisi mara nyingi tunamsahau tu.
Na vile vile sisi tutambue kwamba katika kila kanisa ambako tabernakulo ipo, Yesu wa Ekaristi yupo, tujue kwamba tumepaswa kutunza utulivu mkubwa sana na kuheshimu sana kanisa lenyewe. Tunajua kwamba wengi wakiwa wanapita mbele ya kanisa walikuwa wanapigaga ishara ya msalaba au wanasimama wanainamisha kichwa kwa Yesu aliyomo ndani. Siku hizi ule utamaduni umeshaanza kufutika. Tunaona kwamba hii ni jengo la kawaida tu. Hata wengine sisi tukiona kwamba wakija kanisani wanaona sehemu ya kukutanika tu, wanakuja alafu wanaanza kupiga story. Wengine wanaingia kanisani, wakiingia kanisani wanaona kwamba ni jambo sehemu ya kawaida, anachukua simu yake anaanza kuchati. Ndugu zangu, tuogope na tutambue kwamba wewe unayofanya hayo, unapofanya hayo yote unamkufuru Yesu aliyopo kule. Kama unaingia kanisani ujue kwamba unaingia kuongea na yeye Yesu aliyopo kule. Na tutambue kwamba sisi Wakristo Katoliki Roma tu tunaye Yesu ambaye anayekaa katika Ekaristi Takatifu. Na sisi tunapata hiyo nafasi kwa kukaa na Yesu Kristo, hakuna mengine yeyote. Lakini ninayo ushuhuda nyingi ya kutosha kutoka madhehebu mbalimbali, wanakuja wanamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu, sio Wakristo Katoliki tu. Wanasema kwamba baba, bado hatujamtambua Yesu na hatujafundishwa, lakini sasa leo tumetambua, tumejua, kuanzia sasa tutakuwa Wakristo Katoliki. Tunampenda Yesu wa Ekaristi. Yesu wa Ekaristi kweli kweli ana nguvu ya kutosha kukusaidia na kujibiwa na yale maswali yako yote ambayo wewe unaosumbuliwa. Yesu ataonyesha mfano, Yesu ataonyesha njia yako, Yesu atakujibu wewe. Uwe tayari tu kumsikiliza yeye. Ukiwa tayari kumsikiliza yeye, bila shaka utaona kwamba Yesu ambaye anaishi pamoja nasi atajishuka mbele yako, atakujibu, hata ataongea na wewe. Umwamini tu na ufike kwa Yesu wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo.